Mungu niepusha na kikombe hiki cha adhabu. Ah, hii kubwa hii. Hivi viatu havinitoshi. Yaani mtu anaona kabisa mimi mwenyewe natumia kitochi, anakuja ananiambia eti shemeji, nataka uninunulie simu ya kufuta. Simu ya kufuta mimi naitoa wapi? Na ningekuwa na uwezo wa kununua hiyo simu ya kufuta, si ningejinunulia mimi mwenyewe? Wateja wangu tu hao wanakuwaga wanataka niwatumie picha za nyumba za nini, viwanja, vyumba kwenye WhatsApp. Mimi nashindwa kwa sababu sina hiyo simu ya kufuta. Yeye mtu from nowhere ananiambia anataka hiyo simu nimnunulie mimi. Eti shemeji, mimi sina simu. We sio una simu tu, we una wazimu pia. Ha, kama ninaweza kufanya jambo kama hilo kukununulia wewe simu, nitakuwa na tofauti gani sasa ya serikali ambayo inatoa msaada nje ya nchi wakati nchi yake ina matatizo? Hai, familia
Dunia chungu kama kinywaji kisicho na sukari.
siwezi,
Mbele na sekeseke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue. Familia ya mke wangu, familia ya
Ah, mama.
Oh.
Naam. Wewe ndio ulikuja kunigongea?
Eh, ni mimi.
Ah, samahani, nilikuwa nimelala. Sasa nimekurupuka, nimekuja kufungua mlango, nakuta hakuna mtu. Sasa nimeona ni jirani, nimekuja kukuona. Naam mama.
Nimekuja kukuamsha kwa sababu nataka pesa ya kula.
Pesa ya kula?
Mm.
Ah, sawa.
Vya nyumbani na moyo mzito, kila siku ni shinikizo. Familia ya mke wangu hunikalia kifua, hunipima kwa macho ya mashaka, inanitesa, inanichanganya, inanieleleza kwenye njia isiyo na
Umeona sasa mamangu?
Eh.
Unaona ili eneo hili?
Eh, nimeliona.
Na unaona hizo tofali hapo chini? Sasa nyinyi mnaita tofali, lakini mimi naita sofa.
Sofa kivipi?
Ndo kiti changu cha ofisi.
Ofisini?
Eh.
Haya, unafanya kazi gani hapa?
Ah, mimi kazi zangu kiukweli zinategemea simu. Halo halo zinakuwa nyingi, ndo manake natoka baada ya kupigiwa simu naenda kwenye maeneo tofauti tofauti, tunaita site wenyewe. Eh, tunaita site.
Yaani, unamaanisha wewe ofisi yako ni simu?
Sahihi. Ah, hata hapa pia ni ofisini, kwa sababu watu wakinikosa simuni wanajua kabisa napatikana wapi, wanakuja hapa. Eh. Na mazingira nafikiri unayaona.
Naona.
Sio rafiki hivyo, ni mazingira hatarishi. Ni Mungu tu anatufanyia nusura, kwa sababu kuna wadudu wadudu kwenye mazingira kama kuna vijoka joka, Mijusi, unamjua mijusi kafiri?
Mjusi kafiri yule aliyomwonyesha Mtume kwamba ameingia pango hili hapa.
Wewe unasema guruguja.
Guruguja.
Huyo guruguja eh. Mijusi kafiri, mimi nasema mijusi kafiri ile inakuwaga ina macho ya kijivu hivi.
Ah, ile usoni ana rangi ya kijivujivu hivi.
E, kama ukivaa Ehe, sasa ile mijusi ukivaa miwani kama yangu hii ya kuvuta, unawaona kama mamba.
anakuwa mkubwa. Ah, yule sehemu hizi hapa ana rangi ya blue blue.
Ndo naisemea ile. Sasa ile yote inapatikana maeneo haya na wanashirikiana sana na kenge. Ndo ushasikia kama ushasikia kauli msafara wa mamba kenge yumo. Maeneo haya ni hatarishi, ila ndo hivyo tunapiga moyo konde, maisha tuyashinde. Safari bado ndefu, ni milima na mabonde. Ndio hivyo mamangu. Kwa hiyo nafikiri utakuwa unaelewa sasa mazingira yangu ya upataji wa hela yalivyo. Haya, twende tukakae pale kwa ajili ya mazungumzo. Hii ilikuwepo kama kichwa cha habari.
Inanieleleza kwenye njia isiyo na amani, inanipa mitihani hadi pumzi ya furaha inakuwa ndogo ndani yangu. Keni nyumbani kwangu, lakini naishi kama mgeni kabisa.
Njaa? Asante. Basi kaendelee kupumzika baba.
Ah, mama, asante sana.
Ah.
Haya.
Nilichotaka tuzungumze, nina mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuanzia leo pale nyumbani mahesabu ya kula, yani ile kodi ya meza uniachie mimi. Mimi ndio nipange kula, asubuhi watakula nini, mchana watakula nini, jioni kitaliwa nini, kwa sababu si unajua mkubwa dawa.
Ah. Kwa hiyo hatutokuwa tunaenda pharmacy kununua dawa.
Utanunua dawa, mimi ninachotaka hela ya kula tu, bajeti ya kula umle ndani. Yaani mimi mkubwa wa pale, nimeshakuwa mkubwa wa familia. Kama mkubwa wa familia, najua mipangilio ya pale ndani, kuanzia chakula mimi ndio najua. Asubuhi kama hela ndogo, leo mnakunywa uji. Kama hela sijui ni kidogo miacha nani, leo mtakunywa chai na andazi moja moja, mchana mtakula hiki mlenda na ugali, jioni tunakula nyama.
Yaani unakuwa kama DJ wa familia.
La kwanza hilo ulishike hilo, lakini la pili, mimi naona baba mkwe hivi, naomba tu niachiege 50,000 kwa sababu ya shemeji yako nani Desamo, kwa sababu yule ananisumbua sumbua sana. Kwa hiyo unavyotaka kuniachia 50,000 wiki nzima, mimi nitakuwa sikusumbui kuhusu vitu anavyotaka yule kumnunulia nunulia yani.
Lakini mamangu, si umeona mazingira yangu ninayofanyia kazi?
Nimeshaona mimi, nimeshamaliza ya kwangu yalikuwa hayo tu. Kwa heri baba mkwe.
Huyu bi mkubwa huyu. Yaani mimi nimegundua kwamba kusoma hajui, nimemleta ili aje kuona picha, lakini haijasaidia chochote. Desamo mwanangu, unipe 50,000 yake kama bajeti yake au dambuaji dambuaji. Mimi mwenyewe si dambui. Alafu hapo hiyo ni mbali na ya kula nyumbani.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu.
Mutoto ya mwisho ya Nyakipeto eh. Mutoto ya mwisho ila adeki kama yule bonge adeki kabisa. Bula nini apate darasa la kimya ni moto ya bana ya.
Bula yeni wameakomesa biso chance. We. Ah, baba nawasha moto eh. Anawasha moto. Baba nawasha moto eh. Anawasha. Waambie kwamba mtoto anataka kuwacha moto tena. Kudadadeki. Ah, nakuja eh. Nalia, mi nalia.
Simu yangu leo inafungiwa, sijui nimpigie nani anitumie hela. Ila Asmani mbaili yule. Oh, kuna jamaa alijipendekeza. Ngoja nimpigie simu.
Simu yako inaita.
Oh, eh?
Simu inaita.
Nani tena?
Namba ngeni.
Ah, oh. Atakuwa sijui maboshi ya jana niongea na mtu mmoja. Eh, au.
Mambo.
Na poa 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 poa. Nani?
Kivuruge.
Ndo nani yani kula mmoja hivi ongea naye yule atonga pepeta sijui.
Tulikutana siku ile pale ulikuwa unamuuliza Dalali Hasani.
Ah. Hapo bana nilikuwa hata sijawasha kabisa kama unaweza kunitelea. Unajua kama vile wewe ulikuwa na tele yangu, mimi sikuwa na namba yako. Nimeona kama inaisha kawa kitu kigeni kabisa kunitafuta mtoto kana nyoka namna hiyo na mtafuta mtu.
Ndo mimi. Samani kidogo. Mimi nilikuwa na shida.
Eh.
Mamangu yuko hospitali na akatungiwa drip ya maji. Sasa inahitajika 30,000. Na mimi sina hata 100. Kwa hiyo sasa
Tutaonana. Tutaonana.
Asante, poa. Love you. Nakupenda baby. Cheze wanawake na mambo yetu wewe. Unajiita mwanamke wa mjini hata kuongwa buku uongwi. We mwanamke kopo. Hatari.
Bro, huyo wifi nini wewe? Mbona cheka cheka sana hapo?
Ah, wajua tena shishi mtu Mungu ambaye ametuumba tuko na nyota ambayo inang'ala. Tuko na nyota ambayo inang'ala kabisa, kama unashaliwa na nyota ya mama. Kama unaona mtu atakuwa na ndevu zake kama anajikwala chini hivi, awezi akatoa sauti akaia kwamba baba yangu. Ah, utashikia tu anasema mama yangu, ina maana mama ako na nyota kai. Ndio maana hata unakuta hata mfano kama ushawi au kama wanaenda kuoga huko, wanakuja mama yako anaitwa jina nani? Kama na hiyo nani mama yako ana jina yake, wanachukua yeye ndio anatangana na madaa hapo sasa ndio anamuoga. Kwa hiyo mtoto wenyewe ameona tu mimi ni alafu sisi kwetu tuko na mabati.
Sasa bro, fanya mpango basi unipeleke kwa wifi nikamuone na mimi.
Utamuona kwa mtoto wako kitoko maka shitoka na mafofofo kama mama na ngai. Kushukua tele hapo ni kodi hapo yenyewe. Mtoto uko na nani hivi? Yaani kama unamuona kabisa hivi, ashota. Ishia pale sasa anakuja kutunza sasa papa. Yeah!
Mume wangu, mbona kama upo sawa leo?
Kweli siko sawa.
Kwa nini?
Leo nilitoka na mama yako kwa namuonyesha mazingira ya kitongoji chetu ili aone ulivyo mji ulivyo. Kana kwamba haitoshi, nikaona pia nimpitishe na mazingira ya ofisini kwangu pale ili aone mazingira ninapofanyia kazi, na sikufanya kwa ubaya. Nilifanya hivyo nikiamini kuna vitu vitapungua. Unajua jinsi mamako anavyonichukulia, kwa hiyo nilifanya hivyo ili kupunguza dhahama. Lakini imekuwa tofauti na nilivyofikiria, yaani imekuwa kama kipengele nyuma, au watoto wa maskani wanasema katafunua, kinyume chake, kwa sababu baada ya kuona mazingira ofisini kwangu kulivyo, kauli yake ya kwanza aliyoniambia, ananiambia niwe nampatia kwanza Shilingi 50,000 kwa ajili ya matumizi ya yule kaka yenu yule Tipwa.